Asubuhi hii hapa tunaambiwa kwamba ghadhabu zimeibuka baada ya mtoto mchanga kufungiwa kwenye choo cha ndege. Tukio lililowashuhudia wanawake wawili wakiwa wamemfungia mtoto mchanga aliyekuwa akilia kwenye choo cha ndege limezua mjadala mtandaoni nchini China kuhusu jinsi ya kuwasimamia watoto katika maeneo ya umma. Tukio hilo limesambaa kwenye mtandao wa Wachina baada ya mmoja wa wanawake hao wawili, Konti Ting, kuchapisha video yake akiwa amembeba mtoto huyo ndani ya chumba hicho. Katika chapisho lake imeeleza kuwa alikuwa anajaribu kusaidia wengine kwenye ndege, lakini alikutana na upinzani mkali. Shirika hilo la ndege baadaye lilisema kuwa bibi pamoja na mtoto huyo walikuwa wamewapa wanawake hao wawili ruhusa ya kumwelekeza. Tukio hilo limetokea tarehe 25 Agosti kwenye ndege ya shirika la ndege la Juneyao kutoka katika mji wa kusini magharibi mwa Guiyang kuelekea Shanghai. Mtoto mchanga ambaye alikuwa akisafiri na bibi yake alikuwa ameanza kulia, shirika hilo la ndege lilisema katika taarifa yake siku mbili baada ya tukio hilo kuwa bibi wa msichana huyo alikubali wanawake wawili wampeleke mtoto huyo msalani. Video iliyotumwa na Bigong kwenye mitandao ya kijamii wa China imeonekana imemuonesha mwanamke mwingine akimwambia mtoto anaweza kuondoka tu ikiwa ataacha kulia. Ripoti za vyombo vya habari nchini humo zinasema alikuwa ni mtoto wa mwaka mmoja, ingawa shirika la ndege halijatoa maelezo yoyote. Na tunaambia kwamba Uholanzi imeruhusu Ukraine kutumia ndege za F-16 kuishambulia Urusi. Uholanzi haipingi matumizi ya F-16 waliopewa Ukraine kwa ajili ya mashambulizi katika ardhi ya Urusi, alisema kamanda wa vikosi vya jeshi la nchi hiyo. Katika mahojiano pamoja na shirika la utangazaji la umma la Uholanzi NOS, amesema Ukraine inaweza kutumia rasilimali tunazotoa inavyoona inafaa, mradi inaheshimu sheria za kibinadamu za vita. Hatujaweka vizuizi vyovyote kuhusu matumizi ya F-16, mradi tu sheria za vita ziheshimiwe, kamanda huyu alibainisha. Kulingana na jarida la Uingereza, siku ya mwisho ya mwezi wa Julai, Ukraine ilipokea ndege 10 kati ya 79 za F-16. Wakati huo huo, gazeti la Times liliandika kwamba ndege 6 za kwanza zilitolewa na Uholanzi. Kwa ujumla, viongozi wa Uholanzi waliahidi kuipatia Kiev ndege 24 za F-16. Ukraine inataka kuondolewa kabisa marufuku ya kutumia silaha zinazotolewa na nchi za magharibi kuishambulia Urusi. Hadi hivi sasa Marekani imepinga matumizi ya silaha zake dhidi ya shabaha zilizoko ndani kabisa ya eneo la Urusi ndani ya mpaka wa Ukraine. Na wakati huo huo tunaambiwa kwamba Pentagon inasema bado kuna hatari ya Irani pamoja na washirika wake kuishambulia Israeli. Wizara ya Ulinzi ya Marekani imesema kwamba kwa kuzingatia tathmini, hatari ya kushambuliwa na Irani pamoja na washirika wake dhidi ya Israeli bado ipo. Msemaji wa Pentagon Meja Jenerali Patrick amesema katika mkutano na waandishi wa habari akizungumzia taarifa za umma za maafisa wa ngazi za juu wa Irani, anasema tathmini yetu ni kwamba bado kuna hatari ya kushambuliwa na sisi bado tuko tayari kikamilifu kuisaidia katika tukio la mashambulizi hayo. Nguvu ya ulinzi ya Israeli kulinda majeshi yetu ndo wajibu wetu. Meja Jenerali huyo pia alisema kuwa Marekani haikuwa na jukumu lolote katika mashambulizi ya kibinadamu ya Israeli au kuangusha makombora ya Hezbollah, lakini ilitoa taarifa za kijasusi kwa Israeli kuhusu mashambulizi yaliyopangwa nchini Lebanon. Msemaji wa Pentagon ameongeza kuwa waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin ameamuru makundi mawili ya wanamaji kubaki katika eneo hilo ili kuiunga mkono Israeli. Kauli hiyo ya msemaji wa Wizara ya Ulinzi ya Marekani inakuja wakati mkuu wa majeshi ya jeshi la waziri mkuu wa jeshi na Kauli hiyo ya msemaji wa Wizara ya Ulinzi ya Marekani inakuja katika wakati mkuu wa majeshi ya jeshi na waziri wa mambo ya nje wa Irani wote wawili wamesisitiza juu ya uhakika wa jibu la Teherani kwa mauaji ya Ismail Haniyeh. Katika taarifa nyingine tunaambiwa kwamba jaji mkuu wa zamani wa Liberia ameachiliwa huru baada ya mauaji ya mpwa wake.
Waziri wa zamani wa sheria wa Liberia na jaji mkuu Gloria Maya Musa Scott amefutiwa mashtaka ya mauaji ya mpwa wake na mahakama ya juu ya nchi hiyo. Mzee huyo wa miaka 70 na jamaa watatu wa kike walikuwa wamehukumiwa kifungo cha maisha jela kwa mauaji ya kikatili mnamo mwezi Februari 2023 ya Crockett Musa mwenye umri wa miaka 29. Kesi hiyo iligusa taifa kwani Bi Musa Scott alikuwa ni mmoja wa majaji na mwanasiasa maarufu wa Liberia, mpigania haki za wanawake, na wakati wa kuhukumiwa kwake alikuwa ameshinda kesi muhimu dhidi ya tume ya uchaguzi kama sehemu ya upinzani wa wakati huo. Umati wa watu wenye shangwe walisimama nje ya jela huku wakiachiliwa huru baada ya kukaa kwa zaidi ya miezi 8. Muda mfupi baada ya Bi Musa Scott alisema yeye na familia yake walifurahia kuachiliwa kwao, lakini walisikika kuhusu hali ya mfumuko wa haki. Kuna watu wengi wasio na hatia wako jela katika jumuiya hii. Kwa hivyo anasema asante wanasheria, lakini ninawaambia bado kuna kazi ya kufanya. Bi Musa Scott aliwahi kuwa waziri wa sheria wa Liberia na baadaye kama ni jaji mkuu wa mahakama ya juu hadi alipostaafu mwaka wa 2003. Na waziri wa zamani wa Israeli amesema operesheni ya Ukingo wa Magharibi ni kujilinda. Waziri mkuu wa zamani wa Israeli ametetea hatua jeshi la ulinzi la Israeli la IDF katika Ukingo wa Magharibi kama ni shughuli ya kujilinda. Waziri huyo amekiambia kipindi cha New Day cha BBC Worlds kwamba IDF inafanya shughuli za kuzuia mauaji mengine sawa na mashambulizi ya Oktoba 7 nchini Israeli. Tuna taarifa za kijasusi kwamba Hamas inapoteza huko Gaza na wanajaribu kutia moyo magaidi wa Hamas katika Ukingo wa Magharibi kuanzisha mashambulizi ya kigaidi nchini Israeli. Shakili anadai bila kutoa maelezo zaidi, tunafanya kila tuwezalo kujilinda. Waziri mkuu huyo wa zamani pia anakanusha madai ya maafisa wa afya wa Palestina katika Ukingo Magharibi kwamba jeshi la Israeli limewazuia matabibu wakati wa hatua yake ya kijeshi, akisema Israeli inaruhusu ambulance kuendesha kwa uhuru kabisa katika ukingo huo wa Magharibi. Waziri huyo amekiambia kipindi cha New Day cha BBC Worlds kwamba IDF inafanya shughuli za kuzuia mauaji mengine sawa na mashambulizi ya Oktoba 7 nchini Israeli. Tuna taarifa za kijasusi kwamba Hamas inapoteza huko Gaza na wanajaribu kutia moyo magaidi wa Hamas katika Ukingo wa Magharibi kuanzisha mashambulizi ya kigaidi nchini Israeli. Shakili anadai bila kutoa maelezo zaidi, tunafanya kila tuwezalo kujilinda. Waziri mkuu huyo wa zamani pia anakanusha madai ya maafisa wa afya wa Palestina katika Ukingo Magharibi kwamba jeshi la Israeli limewazuia matabibu wakati wa hatua yake ya kijeshi, akisema Israeli inaruhusu ambulance kuendesha kwa uhuru kabisa katika ukingo huo wa Magharibi.